A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji, wanafunzi wa somo letu la Ahkam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Natumaini mwazima tangu tulipoachana kwenye kikao kilichotangulia. Sasa hiki ni kikao cha 20 katika vikao vya somo letu la Ahkam, na tukiendelea na somo la kwanza la pili ambalo tulikuwa tukiendelea nalo linalohusiana na swala. Sasa katika kikao kilichotangulia tumeelezea kuhusu nia, tukaelezea kuhusu takbiratul ihram, pia tukazungumza kuhusu nini qiraa, na pia tukazungumza kuhusu qiyam. Sasa leo tunazungumzia au tunaanza kuhusu jambo la tano. Hili jambo la tano ni rukuu. Rukuu ni katika wajib rukni, yani ukizidisha makusudi au kupunguza makusudi au bila kukusudia, kwa kughafilika, kwa kujisahau, hii swala yako itakuwa imeshavunjika. Sasa swala ina rukuu, na rukuu katika kila raka ya swala tuna rukuu moja. Sasa rukuu ni nini? Rukuu ni kitendo cha kuinama kiasi kwamba mgongo ukawa unainama kiasi kwamba yani daraja inafikia daraja 90, 90 degrees. Hii mtu kwa kutenda hivi anakuwa ameenda rukuu, yani kiasi kwamba akiinama mikono yake inaweza kufika kwenye magoti. Yani anapokuwa katika hali ya kurukuu, yani ameinama na kiasi kwamba mikono yake inashikilia magoti yake. Sasa kwa mwanaume anatakikana ainame kiasi hicho, ainame na mgongo wake uwe sawa kiasi kwamba labda hata ukiwekelea shilingi moja kwenye nini, kwenye mgongo wake haianguki. Na ama kwa mwanamke si lazima ainame mpaka chini sana, inatosha ainame apinde kwa daraja kiasi fulani cha kuinama, yani si lazima mikono yake iwe itafika kwenye magoti, bali inatosha iwe itafika kwenye mapaja yake. Hii ndiyo njia ya kurukuu kwa mwanamke. Sasa katika kurukuu, mwanaume anaporukuu inakuwa ni bora mikono yake iwe imetoka nje, aivute hivi, yani kama mbawa kiasi anaporukuu. Kinyume cha mwanamke, mkono wake unakuwa, mikono yake inakuwa iwe ndani, yani anaivuta. Na kwa kweli hata anaposhika mapaja yake, anaposhikilia mapaja yake, mikono yake haiwezi kufunguka kwa sababu amesimama ili ndio ashike mapaja yake, ameinama kwa njia hiyo. Sasa ama kwa mwanaume, kwa sababu ana uwezo wa kunini, anaweza kufungua mikono yake na yakawa kama mbawa zilizofunguliwa. Sasa hii ndiyo njia ya kurukuu. Na kwa upande ni jambo jingine ambalo linahitajika katika kurukuu, kuna matamshi ambayo anatakikana au yatatamka. Tumesema ya kwamba kurukuu inabidi atoke katika hali ya ile ya qiyam na aweze kurudi kwenye rukuu. Yani hawezi kurukuu kabla hajafanya qiyam, kabla hajatoka kwenye kusimama. Anatoka kwenye kurukuu na kusimama na kuelekea kwenye nini? Kwenye kusimama na kuelekea kwenye rukuu. Sasa akishatulia katika kurukuu, na ni bora au ni mustahabu Mtu anapotoka katika hali ile ya qiyam apige takbira kwanza ili ndio aende, yani apige Allahu Akbar, alafu ndio kisha ashuke mpaka kwenye nini? Kwenye rukuu au kwenye kuinama huko, mikono yake ndio iwekelee kwenye magoti, yani mapaja, viganja vyake awekelee juu ya magoti. Hii ni mustahabu kufanya takbira wakati na kabla ya kufika kwenye rukuu. Alafu anapotulia inabidi baada ya kurukuu atulie, asiwe atakuwa mwili wake unayumbayumba unacheza cheza, au atatulia. Akishapiga takbira na kushuka na kwenda kwenye rukuu, awe atatulia na kusoma dhikri ya rukuu. Dhikri tutakuja kujua ya rukuu ni nini, inasomwa vipi. Dhikri kuna fupi na kuna dhikri ambayo ni ndefu. Dhikri ndefu ataisoma mara moja, ama akitaka badala ya kusoma dhikri ndefu asome dhikri fupi ambayo ataisoma mara tatu, sio chini ya mara tatu. Hii ndiyo njia ya kufanya nini? Rukuu. Kitu kingine katika wajib ambazo ni katika wajib rukni ni sajida. Sajida ni katika vitendo ambavyo vinatengeza au vinaifanyika, ndio ni katika vitendo vya swala. Yani ikiwa hutatenda vitendo hivi, swala ile itakuwa sio swala, itakuwa imepungua na haitakuwa ni swala. Sasa sajida ni nini? Ni hali ambayo mtu anainama na kushuka chini kiasi kwamba anainamisha mwili wake wote na kichwa chake mpaka kufika kichwa chake kikawa kinagusa ardhi na mikono yake, bali kwa ufupi vitu saba, sehemu saba za mwili wake zinakuwa ni zenye kugusa ardhi. Yani hiyo ndiyo sajida. Sajida ni kuinama kwa kiwango kikubwa zaidi ya rukuu, kiwango ambacho kinafanya nini? Mtu anakuwa amefikia kiwango cha viungo saba vya mwili wake vikawa vinagusa ardhi. Viungo hivi ni vipi? Ni kipaji chake kiwe kitagusa chini, na mikono yake, viganja vyake vya mkono viwili viwe vitagusa chini kwenye ardhi, na magoti yake mawili, na kitu kingine cha sita na saba ni kidole gumba, yani vidole viwili vya gumba, ncha ya vidole vya gumba vinahitaji viwe vinagusa chini. Mtu anahitaji asilaze vidole, yani mguu wake achunge asilaze kiasi ya kwamba sio ncha zinazogusa vidole vyake vya gumba. Wakati wengi watu wengi hukosea na huteleza na hujisahau, anaposujudu analaza miguu yake na ikawa inagusa kwa sehemu za chini, ambapo inahitajika la vidole vyake vya gumba ndivyo viwe vinainuka vinagusa, ncha yake inagusa kwenye ardhi. Kwa hivyo kuna viungo saba katika sajida vinahitaji kusujudishwa au kuguzishwa ardhi. Jambo jingine au nukta nyingine ambazo zipo katika jambo hili ni kwamba ni wajibu katika sehemu hizi unaposwalia kipaji chako kiwe juu ya ardhi, yani ardhi au kitu kinachotokana na ardhi. Sehemu hizi zingine hazina shida, waweza kuwa utaweka mkono wako, magoti yako, vidole vyako vya gumba, sio lazima viwe vitawekwa juu ya ardhi, lakini kipaji kinawajibika, lazima kiwe kimewekwa kwenye ardhi au kitu ambacho kinachotokana na ardhi, yani iwe ni mchanga, iwe ni jiwe, iwe hizo ni mchanga, vitu vimetokana na mchanga au mchanga wenyewe. Alafu kitu kingine ni vitu ima vimemea kutokana na kwenye mchanga, yani kwa mfano ni mti, ni jani, majani, ni mzizi na vitu kama hivi vinatokana na ardhi, ni mbao, vitu kama hivyo vinaweza kusujudiwa, lakini kwa sharti ya kwamba vitu hivi, mimea hii iwe haijatokana na nini, yani sio katika vitu vinavyoliwa au vinavyovaliwa. Kwa mfano, ikiwa ni mti ambao unaitwa pamba, pamba hauwezi kuiswalia kwa sababu ni kitu ambacho kinatengezwa nguo na mtu anavaa. Pili, kama ni mboga za sukuma wiki na nini, inatokana na ardhi, lakini huwezi kuisujudia. Kwa nini? Kwa sababu ni katika vyakula vinavyoliwa. Lakini jani ambalo linatokana na mti ambao hauliwi, hautumiki katika kuvaa na kuliwa, basi hapo inajuzu kusujudia. Na hii ni kwa sababu Mtume ametuambia akasema ya kwamba, anasema ju'ilat liya al-ardhu masjidan wa tahura, ya kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia nini? Ardhi iwe ndio masjid, yani sehemu yangu ya kusujudia, wa tahura, na pia ninaweza kujitoharisha kutokana na ardhi. Kwa hivyo ardhi ina faida mbili Mwenyezi Mungu ameijalia kwetu sisi Waislamu, ni kwamba tunaisujudia, ni sehemu ya kusujudia, yani kipaji kinawekwa juu yake, na pia nini? Ni tahara. Ukitaka kupata tahara kama tulivyoona kutayammam, unatumia mchanga kutayammam ndio uweze kufanya ibada. Kwa hivyo ndio hiyo hali. Rakaa, kila rakaa au kila unapoenda chini, kila rakaa ina sajida mbili, yani mtu anahitaji kusoma nini? Kusujudu mara mbili katika kila rakaa, na ukipunguza hapo utakuwa umefanya nini? Umepunguza sajida na swala yako itakuwa haisihi. Jambo lingine ni kwamba unapokaa ukishatulia katika sajida bila kuyumbayumba, kucheza cheza, ukitulia basi unatakikana usome dhikri. Dhikri ya sajida tutaisoma na tutaijua ni vipi. Sasa kuna mazungumzo mengine au sehemu nyingine ambayo tumefikia ni wajib mwingine ambao si rukni, ni wajib ghairi rukni, nayo ni dhikri. Dhikri ni nini? Dhikri ni matamshi maalumu ambayo yanasomwa katika hali ya sajida, katika hali ya rukuu na katika sehemu nyinginezo. Mtu anatakana kusoma dhikri zile. Dhikri ni matamshi maalumu ambayo ni ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasa, kumpwekesha na mambo kama hayo. Sasa katika rukuu, dhikri ya rukuu, kuna mtu anatakikana kama tulivyosema, unapokuwa katika rukuu kuna dhikri aina mbili. Kuna dhikri ambayo ni ndefu na kuna dhikri ambayo ni fupi. Unapokwenda katika rukuu unahitaji kusoma hii dhikri ya rukuu. Dhikri ya rukuu ambayo ni fupi ni kusema subhanallah, na haitakikani useme mara moja, unatakikana uiseme mara tatu. Subhanallah, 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 sio chini ya tatu. Ukitaka waweza ukazidisha ukasema mara tano ndio bora, au zaidi, ikawa ni namba isiyogawanyika, yani odd number, ima 3 au 5 au 7 au 9 na kuendelea hivyo. Sasa mtu anasoma, lakini kwa uchache ni tatu, lakini sio zaidi ya tatu. Hiyo ni dhikri fupi. Kama ukitaka badala ya hiyo waweza ukasoma dhikri ambayo ni ndefu, ambayo inaitwa, unasema hivi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Mara moja inatosha na ni bora kuisoma. Ukitaka uweze ukaisoma mara 3 au mara 5 au mara 7 au mara 9 au na kuendelea, kwa namba ambayo ni odd number, namba isiyogawanyika mara mbili. Sasa hii ndio mustahab Kuisoma kwa idadi hiyo, lakini ni wajibu kuisoma mara moja. Kitu cha kingine ni pia katika sajida tunahitaji pia kusoma dhikri kama tulivyosema, kuna fupi na kuna ndefu. Fupi ni hiyo subhanallah tuliyosema, useme subhanallah peke yake mara tatu, subhanallah, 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 ukiwa katika hali ya sajida, ukiwa umetulia bila harakati huko na kule. Au la sivyo, waweza ukasoma subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katika rukuu tulisema rabbiyal azimi, hapa tunasema rabbiyal a'la, yani unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Haya ndio matamshi ambayo unatakana. Hii ndio dhikri ya rukuu ya sajida. Dhikri ya sajida inasomwa kwa njia hii, na hiyo unaisoma mara moja hiyo ndefu, au ukitaka waweza kuisoma mara tatu au mara tano au mara saba. Haya ndio mambo ambayo mtu anatakana kutekeleza katika dhikri au katika rukuu na sajida. Inshallah tufikie hapo, tuendelee katika kikao kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 20. Rukuu. Rukuu ni kuinama kiasi kwamba mgongo unainama daraja 90. Masharti ya rukuu: kutulia kwa mwili, kusema subhana rabbiyal azimi wa bihamdih au kusema subhanallah. Katika arkani za swala nyingineyo au mojawapo ni sajda. Sajda ni kuinama zaidi ya rukuu hadi viungo vyako vyote saba, miongoni mwa viganja viwili, vidole gumba, magoti na paji la uso viweze kugusa ardhi. Kipaji, viganja viwili, magoti, vidole gumba vya miguu. Katika sajda, kiungo kimoja ambacho ni kipaji lazima kisujudu juu ya ardhi au kisujudu juu ya mchanga au jiwe au juu ya mmea au juu ya chochote ambacho kwamba kimetokana na ardhi. Kila rakaa ina sajda mbili. Katika arkan pia vile vile ni dhikri. Dhikri ni matamshi yanayosomwa katika hali tofauti za swala, katika rukuu na katika sajda.